Commission ya mwisho ambayo nimeipata hapa juzi juzi.
Mm.
Nilienda duka juzi hapa, ilikuwa nafikiri ilikuwa ni Septemba.
Mm.
Hii kazi ilikuwa ni ya Septemba sijui 7, 8 kuendelea hapo juu.
Mm.
Ilikuwa Septemba 14 pale Makuyuni.
Mm. Mm.
Mgeni amenunua mawe, nikaletewa dola 1,000 na mia, kama 320.
Wacha.
Tukaenda tukazunguka, tukarudi town. Kwa sababu hii kazi nilikuwa naenda Koga, narudi, nakuja Longido, narudi tena hapa Arusha.
Mm.
Waka tena bado wanataka mawe.
Wacha.
Tukaenda tena Meria, wakanunua mawe.
Mm. Tukiachana na tip, kuna mgeni labda ambao alishajaribu kufanya physical altercation kama kina Stanford hapa aliniambia mgeni alimlenga na karatasi, kuna mwingine mama alimpiga kibao. Wewe kuna mgeni yote ambao alishajaribu kuattack physically
No, mimi sijawahi kuatakiwa na mgeni wowote.
au amelewa?
Na kati ya hizo challenge mbili ambazo nimekutajia, mimi kuna kampuni, kuna wageni ambao naenda nao.
Mm. Mm.
Kwa mfano Russia, kwa sababu Russia wameanza kuja juzi juzi.
Mm.
Na bahati nzuri wakati ya kuanzia labda miaka ya 2015, 16, 17, wa Russia wanaanza kushuka hapa mpaka 2020, hizi challenges hazijaja zilizokuwepo, walikuwa wameanza kuja wingi mpaka nafikiri 2020 kuna wakati walijaa Zanzibar.
Mm. Mm.
Sasa mimi wageni wengi ambao nimefanya nao kazi sana sana, ukitoa na mataifa mengine, kwa muda mfupi huo mnamo nikutajia ni wa Russia. Na nilijaribu kukopi walivyo. Most of them wanatumia pombe mno.
Mm.
Yaani kuna mahali nimewahi kwenda na wageni wakanywa pombe zikaisha kwenye gari, tukaenda lodge wakanunua, wakanywa. Yaani mnapiga game, lazima muende game, lakini hawako interested. Akimwona mnyama ni anacheka tu, hataji maelezo mengi, sijui sangine ukifanya nao muda mrefu sangine unaweza ukashusha hata na knowledge, kwa sababu muda wao ni tunaenda hivi sawa, mwenyewe mnaenda, tunaambia wao, wanakuambia wewe bwana, bia ziko kwenye friji, crate zimepanga hapo, vodka ipo, ni shoti shoti.
Mm. Wao ni wazee wa kula maisha tu. Mm. Mm. Mm.
Lakini wana challenge zao ni kwamba wanapigana wenyewe, na bahati nzuri sisi kwa wageni, na kama unajua utamaduni wa kizungu, saa ingine wakipigana ukikaa pembeni, wewe unaweza ukafikiri kuwaingilia ndio unajaribu kutoa solution, kumbe inaweza kukuingiza kwenye migogoro.
Mm. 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 Mm.
Wakipigana ukakaa pembeni, ukawaangalia, baadaye ukawapa nafasi, afu wanakuwa tena marafiki.
Mhm. Kwa hiyo ulishaona wageni wakigombana, wamelewa wakaamua kupigana mangumi?
Mimi nimeshaona mgeni anampiga mke mbele ya baba mkwe wake
Mm. Mm. Mm, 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 mm.
kwa utamaduni wa Russia.
Mm.
Wakapigana kabisa, kampiga, kamtoa kwenye hiyo tenti, kamtoa nje na manager.
Mm. Na mama naye anarudisha, mama naye yuko vizuri,
Hapana, yani nafikiri kuna tamaduni zingine. Kuna kwa mfano sisi kwenye utalii tunavyoona utamaduni tunazozisema, kuna tamaduni kama za Kiisraeli.
tofauti na za Kiafrika. Mm. Mm.
Mimi nimefanya kazi sana na Waisraeli, nimefanya kazi sana na Warussia.
Mm. Mm.
Huwezi kulinganisha na utamaduni wa Europe na huwezi kulinganisha na utamaduni wa Amerika.
Mm. Mm.
Utamaduni wa Waisraeli, kumtukana mwanamke, kumpiga mwanamke akikataa na akamletea noma ya aina yote, anafanya.
Kwa ni kawaida.
Ni kawaida Waisraeli wanafanya. Na utamaduni wa Kirussia kumletea noma mwanamke na kila kitu, kama tunavyoona, sio vizuri sawa kusema kwamba wanawake wanafanywa hivyo, na sasa hivi kuna mambo ya kijinsia na nini, lakini utamaduni wa Russia wanafanya.
Mm. Mm. Mm.
Mwanamke hawezi kuongea zaidi ya mara mbili, tofauti na tunaona utamaduni wa watu wa Europe.
Marekani labda wana women empowerment, yeah, women
Europe tunaona mwanamke ndiye analeta noma zaidi, na mnawezekana maji yasichemshwe siku hiyo, na inawezekana hata safari ikafungwa akasema turudi lodge, mwanamke akiliamsha na kila mtu akabaki akasikiliza.
kuliko mwanaume. Mm. Wow. Kwa hiyo turudi kwenye ile project ya kusaidia mkoa, mlienda mkoa gani au jamii gani?
Ya sasa baada ya hapo hiyo kuna baadhi ya hiyo group ambayo tulienda nayo, na wenyewe nafikiri walikuwa ni kama ma travel agent pia.
Mhm.
Tulienda nao tukakaa, sisi tulikuwa ni watu wa story sasa, sio wa wanyama.
Mm. Mm.
Sababu wakati huo kuna magari mpaka wanakuja na walioandaa safari walikuwepo kwenye misafara kama hiyo. Watu wananikuta mtoni nimepa. Mnaangalia nini? Ah. Mwambie wageni wenyewe endelea. Ukiwaambia bwana nimesikia story kuna simba, kuna anaambia tuendelee na story. Wanakuwa interested za maisha za watu. Wanaongelea, wanasaidia project za watu, wana organization za project za kusaidia watu huko walipo. Basi tukafika mahali wakanigusa mahali kwamba wana projects za kusaidia watu wa maji. Walikuwa wanasaidia kama Cambodia, wapi na nchi zingine ambazo zina develop. Sasa mimi kijiji ninachotokea Kijijini kwetu toka tunakuwa shida ilikuwa ni maji na mpaka leo. Na sio kwamba naweza kuwa ni lawama ambayo naweza kuipa government, kwa sababu na government inajidevelop pole pole. Kuna vitu vilikuwa tuna Arusha tayari wameshavitengeneza.
Wanavileta pole pole.
Wanavileta, huwezi kusema eti ni matatizo, ni nchi inakuwa na vitu vinaendelea kukua. Kwa hiyo hawezi kufikia miradi yote kwa wakati mmoja. Lakini sio kwamba eti hawataki kufanya hiyo kitu. Kwa hiyo nijaribu kuwaelezea polite, bwana, mimi na mimi kama ikiwezekana na mna uwezo huu, kwa nini tusiingie kwenye project mkasaidia watu wangu?
Kwa hiyo ulivyoambia mwingie kwenye project ya kuchimba visima kijijini kwenu, mlipropose muweke shingapi au mkachangishe shingapi?
Ya mzee mwenyewe ana experience na kufanya hizo kazi. Aliniambia basi niachie hii kazi, nipe muda nitakujibu. Na kweli alivyoenda nyumbani haikumchukua hata wiki. Nikashangaa email hapo, akamwambia ile story tuliongea ilikuwa very interesting. Na kitu nilichofurahi zaidi ukuangalia upande wako, uliangalia upande wa jamii. Kwa sababu sio kwamba watu walioko pale kwenye kijiji chako ni wandugu za. Akanambia basi mimi niko tayari, mimi nitaisimamia mwenyewe, nitasimamia hiyo project mwenyewe na nitaifanyia. Akatengeneza, akaniambia nenda kwanza kijijini ufanye estimate tupate exact kitu tunachokiongea. Nikamwambia sawa, kwa sababu nilikuwa sina idadi ya population ya watu wa kijiji, sijui kijiji kina kata ngapi na vijiji vingapi, ila najua ni kijiji fulani. Kwa hiyo akanipa hela mwenyewe, nikajaza mafuta, unaelewa? Nikaenda, nikafika, nikakutana na mwenyekiti, nikakutana na mtendaji, nikakutana na katibu kata, nikakutana na viongozi wote wa kijiji, nikawauliza, nikamwambia bwana, kuna kaplani fulani nataka kufanya, si guarantee mtu kwamba kitafanyika, lakini tayari kuna watu wamejitokeza wanaweza kufanya kitu na hiki na hiki, matatizo yenu ni nini kuhusiana na swala la maji kwa ujumla? Wakaambia ese, kama ukitusaidia tutafurahi. Na haikuwa na siasa, kitu nilichokipenda.
Kwa ilikuwa ni shilingi ngapi ilikuwa inahitajika ili kufanya hiyo project?
Sasa baada ya hapo, huo mradi baada ya kufanya estimate, tulikuwa yule mzee akawa anasema, kwa sababu hao wazee ni nchi ya Kiamerika. Kwa hiyo walikuwa wanasema ukimwambia mtu anafuata maji kilomita 1, kilomita 2, na kati yeye anayaoga ndani. Akasema estimate yetu ya kila kijiji au kila point tulikuwa tunasema kila baada ya mita 50 nusu uwanja tuwe na nini na kisima cha maji. Hiyo ndio ilikuwa maongezi ya kwanza. Kwa hiyo tulipofanya estimate ilikuja mpaka karibia, ilikuwa inakuja kama dola milioni 1 ambayo ni kama bilioni 2 au bilioni au mbili ya Kitanzania.
2.7, yeah. Bilioni 2, yeah.
Akanambia tuingize hivi visima zaidi ya 50, na kwa sababu ukipiga tulivyopata siku ya kilomita ya kijiji tunatakiwa tuinstall zaidi ya vinania 50. Lakini baadaye tukasema okay, huu ni mwanzo wa project na tunaweza tukaenda mbali zaidi, tufanye polepole kutokana na hiyo hela itakayo raise au itakayopatikana kwa muda huo.
Kwa aliraise shilingi ngapi kwenye mwanzoni?
Mpaka hapa alikuwa ameraise zaidi ya dola, mwanzoni alikuwa ameraise zaidi ya dola 380,000 ambaye kama anakuja kama milioni 800 na. Kwa hiyo tukarudi nyuma tukajaribu kugawa kwenye vile visima, kwa sababu visima tulikuwa tunavitengeneza, tunatengeneza visima vya kisasa ambavyo vina solar, tunaweka solar, tunaweka zile nani pump, tunatumia digital zile za kufungua maji kama kita, no, sio mita, kwa sababu tulijaribu tunatengeneza visima ambavyo mtu ukienda unachota maji ni bure, lakini ili kuzuia hatuna koki, tutakuwa tunatumia zile digital electronic koki, kwa mtu anaenda ana touch.
Meters.
Kwa hiyo kama ukitouch zaidi ya mara mbili, wewe unachukua maji maana ya zaidi ya wengine. Kwa hiyo utaenda mara moja mara mbili utachukua maji, ukirudi tena utapata maji. Kwa hiyo access ya maji unaweza kupata kama hizo dumu tuseme zina lita 20, unapata at least lita 100 kwenye kisima. Kwa hiyo ukitaja kuchukua lita mara 5, ukibonyeza mara 5 utachukua dumu 5.
Kwa hiyo mpaka hapa tunapokaa Gilbert, ulitengeneza visima kwenye jamii yako vya dola 380,000 na ukasaidia kijiji chako na vijiji vya jirani vyote vipate maji.
No, baada ya hiyo tulipata estimate ya hiyo na akawa amerealize hiyo, akawa ameenda ku fundraise hiyo hela na ilipatikana, ilikupatikana ya kwanza kwenye target ya dola milioni 1, kama amepata kwa short time alipata dola 380,000. Kati ya dola 380,000 vijiji vyetu ambavyo tumevigawa vimekosti karibia kila kilikuwa tunaenda kwenye milioni arobaini, nani dola 45,000 ambaye jumla ilikuja karibia milioni 180 na
Kwenye kila kijiji.
yani toto ya hiyo ilikuwa ni 45, visima viwili na kosti dola 90,000, visima vinne vilikosti dola 180. Kwa hiyo tulivyobaki bado tuna balance Ya dola milioni, yani ya dola 200,000 ipo kwenye huo mradi wetu na iko kwenye akaunti hiyo hiyo, ambayo tukija kwenye phase ya pili ambayo tena tutafix kwenye vile vijiji vile vile, na kuna wengine wameomba na shule zingine ambazo sasa tunaweza kuja kupeleka kwenye jamii zingine, kwa mfano kama kwenye shule, kwenye hospitali, ambayo sasa hizo ni huduma ziko kwenye upande wa serikali, tunahitaji vibali vya serikali na wakituruhusu.
Na Kwa hiyo hiki ni kitu recent kabisa unachokifanya.
Hivyo ni vitu ambavyo vinaendelea na kinaendelea
Na ni vitu ambavyo unavifanya mpaka sasa hivi.
na ni kitu ambacho nakifanya sasa hivi.
I say hongera sana mkuu, mimi napenda, unapenda sana jamii yako.
Kwa hiyo mimi nilifurahi sana zaidi ya hizo tipu nazopata, kwa sababu mimi mwenyewe sina, mpaka sasa hivi mimi sina gari ya utalii. Kwenye hii gari hii sasa hivi nilikuwa nanunua macho ya panzi 4 5. Kwa hiyo kulikuwa kuna uwezo wa kumwambia bwana mgeni, fanya hivi, tufanye exchange, mimi ninunue cruiser.
Ni kweli.
Unaelewa? Na ndio target kubwa. Lakini kama tunafanya utalii, tumesema utalii ni endelevu kwa maendeleo ya wote kwa pamoja. Kwa nia hiyo, kwa namna hiyo, kama wote tukiweza kufanya hivi, utalii unaweza tena ukakomboa jamii.
Kuna swali ambalo napenda kuuliza matour guide wengi. Why shouldn't tourists pack their bags and come to Tanzania? From your perspective as a veteran freelance guide, why do you think people should come to Tanzania and not any other place?
Nafikiri
In English, please.
I could say like we have people who have been visiting here before as a tourist. So is the one who are going as ambassador. Most of them who came here, they didn't find much more challenge. They find people are peaceful, the country is peaceful, even the part of security, wherever they go, and that even friend they found around, like wherever you go on the street, you find people, they call Mzungu, Mzungu. So this is makes them like, oh, wow, because they're just coming here with the different expectation. Like they expect like wherever there's many Mzungu, as I told you, like wherever you go in America, the population of America, maybe you are talking about the 300 or 400 or 300 to 400 million of yes.
400, 300, 400 people, million people.
But the percentage of people who knows about Tanzania, maybe you are talking about 5%.
Yes, very small.
So there is something we call it expectation or imagination of Africa for that people from abroad is totally different. They think like whatever they see, everything on the move, everything on the medias, they think like is poor, they are fighting war everywhere, like Congo as you see.
Africa is poor, is very war. Yes.
But they're just coming with that imagination. And even there's just betting, like we are betting to go there. Because there's people who are betting, like you find them at airport, they have stressed like, oh, you can't touch even my luggage.
Yeah.
But at the end of the day, they become much more comfortable. They found that comfortability everywhere they go. They share even to go to visit like homestay.
Wow.
So this is makes many people, that why it's continually like they never find something wrong. So they keep saying like, maybe the most country on the peaceful country and the security country, you have to go Tanzania. I think that is the most